Uhasimu wa Baba Levo kwa Alikiba huwaga ni mkubwa kama vile ambavyo tunaona Baba Levo akiweza kumchana Alikiba masuala mbalimbali, lakini hata kwa upande wa Harmonize bwana, in short Baba Levo yeye kwa kitu chochote ambacho kinakuwa against Diamond Platnumz basi huwaga ni adui yake ama kitu ambacho kinakuwa kama ni hasimu kwake. Sasa B Levo ba bwana, tunajua ni mtu wa Kigoma kama vile ambavyo Alikiba pamoja na Diamond wote kwa ujumla ni watu wa Kigoma, lakini Baba Levo ameonekana kama kutopendezwa na King Kiba kuweza kuown ama kumiliki redio mpya. Kama ulikuwa hujui bwana, Alikiba siku ya juzi aliweza kutambulisha media yake mpya, ama wazungu wanasema brand new media in town, ikiwemo ama ikibebwa na Crown FM, nikimaanisha kwamba ni radio ambayo Alikiba ameipendekeza kuipa jina la Crown kwa sababu tunajua Crown ni kitu kama taji. Sasa King Kiba bwana alipoulizwa binafsi kwa nini amependekeza hata redio yake kuweza kuita Crown na sio King, alisha sema kwamba King tayari ipo. Sasa kwa kutumia ubunifu akaamua kuita Crown kama taji, kwa vile ni King na mfalme ni mtu wa kuvaa taji, hivyo basi akaamua kuita Crown FM. Na tuliona waliweza kualikwa mastaa mbalimbali hapa nchini na viongozi. Tumeona hata Mheshimiwa mstaafu Kikwete naye pia alikuwepo katika sherehe ama hafla hiyo ya uzinduzi wa redio ya King Kiba ama Crown FM. Sasa Baba Levo ameonekana kama kumchana na kudai kwamba Alikiba ni muongo, hiyo redio sio ya kwake yeye, ni Bon Town, anafahamu mambo mengi mjini, yuko siku nyingi hapa. Anadai kwamba Alikiba amewekwa kama white label. Ukisikia white label maana yake ni kama mtu ana present kitu, yani unatumia jina la mtu ama ustaa wa mtu kupeleka product yako ama kitu chako mjini. Sasa hivyo ndivyo ambavyo inasemekana bwana, kwa maneno ya Baba Levo Alikiba amekifanya, lakini asijisifie wala kutamba kwamba Crown FM ni ya kwake, isipokuwa tu ni jina na yeye amepewa nafasi pale, lakini hana umiliki wowote ule kwenye redio hiyo. Kama ni hisa basi itakuwepo, kitu ambacho yeye hakifahamu, lakini anajua huenda tu Kibla ama King Kiba akawa na portion kidogo tu pale ya hela yake ama hisa yake, lakini sio umiliki rasmi wa redio ile. Kama tunavyojua, tukirudi kwa upande wa Wasafi, Diamond pia sio mmiliki halali peke yake, yani wa ile Wasafi FM au Wasafi TV kiujumla. Wasafi ina matajiri kadhaa ama watu ambao wamewekeza pia, na sio Diamond peke yake. Sasa mimi sioni shida kwa King Kiba kuwa kama mwekezaji na jina lake kutumika kama Crown FM, lakini cha msingi ni kupata maokoto ama pesa. Sasa King Kiba binafsi hajaonekana bado kuongea chochote, tumsikilize na tujue kwamba King Kiba yeye labda atasema yapi ama maoni yake ni yapi katika haya ambayo Baba Levo ameyasema. Kama tunavyojua King Kiba huaga halazi damu. Sasa cha msingi tu ili kupata mwendelezo wa habari hii na habari nyinginezo kama hizi za moto, na kukumbusha tu usisahau kugusa neno jekundu hapo chini lililoandikwa subscribe. Kwa kufanya hivyo basi utakuwa mtu wa kwanza kupata taarifa zote na updates kali zote kila siku.